Muoneshe chairman wa kamati ama muoneshe huyo Eric. Huyo kama ako form 1, kama ako form 2 ama form 3, ninapatia scholarship asome mpaka amalize university. Na hiyo ndio njia ya kusaidia watu wetu. Niwaambie wana Uthiru, unajua sasa hapa tuelewane, kwa vile tukikuja kwa mkutano kama huu hadharani, kuna mambo hatusemezani na hatuelezani, kwa vile kuna yako ya siri, lakini hata kama ni ya siri ni ya ukweli. Ama namna gani jameni? Hiyo ndio, hivyo ndivyo ilivyo. Hapa unaona vile tumeng'arang'ara hivi hapa, unaona hawa mama wako hapa hivi, kila mtu amekalia shida zake na mambo yake na mengine tumevalia tunguo, hata huyu unaona mama huyo vile anang'arang'ara na wengine. Hapa kuna mama kazi yake ni kuamuka asubuhi kwenda kutafuta wamama wengine kwa nyumba zao kuwafulia manguo ndio watoto wake wakule. Ama ni uongo jameni? Hiyo ndio ukweli wa dunia hii. Hapa kuna mama anaamukanga anaenda sokoni, anatafuta, ananunua melon moja, anakatakata tu vipande tudogo, auze moja 20 20, faida yake shilingi 40, hiyo ndio pesa ya kukuliwa kwake. Ni uongo ama ni ukweli jameni? Hapa iko jamaa amekaa hapa, anakaa kama raia tu hapa hivi, anakaa ameng'arang'ara. Kazi yake hapa, kibarua yake ni shilingi 500 ndio mbele na nyuma. Anauza makaa pale kwa kona ama mahali ingine kwa ile kamtungi. Na huyo ako na wazazi, ako na bibi, ako na mtoto. Uongo ama ukweli jameni? Ndio nikasema hata jamaa mwenye anatembezanga ile samosa, anabeba ile kadebe ya kuuza hiyo samosa ya 10 10. Nimesema huyo na huyo mama wa kupigia wengine manguo, wakati watoto wao wanaingia ndani ya shule hizi ninajenga, isiwe hata siku moja kuna wakati mtoto atafikishiwa shida ya mama yake ama ukosaji wa mama yake kwa ndani ya darasa. Tuko pamoja jameni? Ndio nikasema mtoto yote wa huyo mama wa huyo jamaa wakiingia kwa hizi shule najenga, asiulizwe kama mama yake ako na kuku. Siku nne watoto wote mayai ya kuchemushwa aende afurahie kwa shule. Tuko pamoja jameni? Nilisema huyo mtoto wa huyo jamaa anatembezanga samosa, mtoto wake akikutana hapa na watoto wa matajiri, akiingia ndani ya shule, asiulizwe kama baba yake ako na ng'ombe ama hana. Siku ya Alhamisi kila mtoto paketi ya maziwa. Tuko pamoja jameni? Nilisema huyo mtoto wa mama huyo wa kuuza melon asiulizwe kwao kama walikula jana ama hawajakula. Kila siku, siku nne akiingia shuleni anapata bakuli ama kikombe ya uji ya vitamin. Tuko pamoja jameni, watu wetu hapa Uthiru? Ndio sasa tukisema tunataka watoto wasome, wasome. Niwaeleze wana Ndumbuini, wiki tatu imeisha, mimi nimetembea kwa hizo shule zote, nimesema kutoka sasa kwenda mbele nikanunua vitabu zote za watoto wa hiyo shule. Wewe mzazi tena usinunue vitabu na usiwahi kununua tena hata kalamu. Zote nimenunua. Kazi yetu sasa, wewe mtoto wako safisha asubuhi, wacha aende kwa shule, atakula, ako na kalamu, ako na basari, ako na vitabu vya kuandika. Na nikasema walimu wote ambao wanafundisha shule zetu hizi za chekechea, isiwe kuna mwalimu hata mmoja mzazi anaitishwa pesa kupatia board ndio walipe mshahara ya mwalimu. Walimu wote ni wa Wamatangi, ni wa governor, mimi ndio nitalipa mshahara. Tuko pamoja jameni? Mojere leo, mojere andu Uthiru, mojere andu a Ndumbuini, sababu gani watoto wetu hawatasoma? Tuko pamoja jameni? Na ndio nimewaambia mimi nilisema tutafanya kazi kwa njia tofauti. Na msiulize hii pesa Wamatangi ametoa wapi na mwaka 2. Ile kitu nilifanya, mlinipatia kibarua bure tu, na mimi nikasema nitawajibika. Mtu yeyote alizoea pale kuiba, kukula pesa yenu bure. Wale watu walikuwa wanategemea ati kazi yao ni kupanga panga michoro na mipango ndio watajirike. Nikaambia watu mlango ni ile ya kando, nendeni nyumbani. Hapa ni mahali ya kufanya kazi. Tuko pamoja jameni? Ndio mnaona sasa pesa zinapatikana. Hii mataa tumekuja kufungua siku ya leo, tunafungua mataa ya sola. Nimwire andũ Uthiru, niwaambie hii mataa munaona hapa, mtu anaweza kosa kuelewa ni mpango gani hii Wamatangi yako naye. Nimekalia hii kiti hiyo miezi 18 ya kufanya kazi. Nikiangalia kuangalia vitabu za kaunti. Hii kaunti tumekuwa tunalipa bill kwa kila mwaka. Milioni 700 ya bill ya sitima kila mwaka. Kaunti itari dawa thibitari. Tuhe andũ aitu. Ukienda kwa hospitali hakuna madawa. Ukikuja Uthiru hakuna mataa. Ukienda kule hakuna barabara. Ukiangalia vijana hawana kazi. Tuko pamoja jameni? Alafu Alafu pesa inatumika milioni 700 kulipa bili ya stima. Na hii ni wakati ambapo watu wameenda shule wamesoma. Wale wazungu wenye wanatukopesha hizi pesa unaona zinatumika hapa, kwao wenyewe hawezi kuweka taa ya kulipiwa bili. Sasa ndio mimi nikauliza hii watu wamekalia hii viti jameni. Hii ni hesabu ya kuanguka? Hii ni hesabu ya upuzi gani ama ni akili gani hii? Uniambie hii pesa milioni 700 ni ile mama anaitishwa 20 20 kwa soko. Hii ni ile pesa msichana wa saloon anatoa 100 100. Kijana wa kinyozi anaitishwa 100 100 kulipishwa ama ngiri moja. Inakusanywa inalipa bili. Sasa ndio ile mambo mimi nimekanusha. Hii matatu naweka siku ya leo tutawakisha, nyinyi mtaniambia nikirudi. Hii taa inawaka mara mbili zaidi mzuri ya ile taa ya kulipiwa. Number 1, hii taa haina bili ya mtu. Bili yake ni zero. Mchana kazi yake ni kukunywa jua ya Mwenyezi Mungu bure. Tuko pamoja jameni? Usiku saa 12:30 yenyewe inajiwasha. Asubuhi saa 12 yenyewe inajizima. Haitaki mtu kukuja kupanda juu kuzima ama kuwakisha. Miaka 10 iko na guarantee. Tuko pamoja jameni? Wejera mundu wa Uthiru milioni 700 miaka 10 ni pesa ngapi? Si ni bilioni 7? Hiyo pesa itapata kazi nyingine ya kufanya ama haitafanya kazi ya kufanya? Sitapata kazi ya kufanya. Sasa watu wanachaguliwa ndio mtu aende kufikiria mambo yake ama afikirie mambo ya wananchi. Twama itu. Unajua hii mwaka mmoja mlinipa kazi, mwaka ya kwanza ile mlinipa 2022, 2023. Niwaambie watu wa Uthiru ukweli. Kazi sikufanya mimi. Nilijaribu haingewezekana. Hiyo mwaka nilikuwa ninabebwa juu juu kila siku. Huyo jamaa lazima aende nyumbani, lazima aende nyumbani. Haya MCA watakwambia, wewe katawaambia. Kila siku walikuwa wanaitwa kikao. Usio gavana ndakarare wira. Huyo mjamaa miezi ingine tatu tumsikia kwa nyumbani. Vita ya Wamatangi ilikuwa moja tu. Ati mimi nimeingia kwa kiti, nimekutwa na ile watu wamechaguliwa, wamekaa, wananiambia gavana pale kuna shamba, pale ile ni eka 100 ile, na hii watu hawajui. Ujue tukienda nyumbani 27 lazima tujipange. Katakata mapema, toa title mapema. Sasa mimi nikaambia watu jameni, hata kama tuko watu sura gani ama sambuli gani, hata kwanza hujarudisha mkono hata mwezi wa kwanza mwezi wa pili kwa ule mtu alikuchagua ama namna gani jameni? Simrudishe mkono kwanza. Tukirudisha mkono hata watu wakiona kazi, hata saa hizo huwezi pata wanalaana ama namna gani jameni? Mimi nikakataa. Nikakataana hii watu wakanipeleka kwa kila ofisi kwa hii nchi. Wewe huyu mjamaa anakataza, huyu mjamaa, huyu mjamaa, mpaka kuwekelewa vitu hata kwa polisi. Lakini sasa huko juu kuna mbingu, kuna Mungu mbinguni. Huyo akasimama na mimi mpaka siku ya leo, si tuko kazini jameni. Nimulete kiento kuruta wira. Mnaamini hii kazi itafanyika na tutabadilisha hii mahali? Unajua wamezoea, walikuwa wananiita mwaka hiyo ya kwanza ati huyo ni governor wa Toshui, huyo ni governor wa kuku, huyo ni governor wa fertilizer, huyo ni governor wa mbegu ya mahindi. Sasa nimewaambia wakuje wahesabu. Nimejenga hospitali ya level 4, nimejenga hospitali 6 mpya, nimejenga hospitali 26 ya level 3, nimejenga hospitali 28 ya level 2. Moja yazo muende muone hiyo hospitali ya Uthiru. Si mmesema mumeona? Hospitali ya Uthiru iko na ghorofa ngapi? Imejengwa na miezi mingapi? Imejengwa na huyo governor wanaita governor wa Toshui. Mashule 309 imejengwa na governor wa Toshui. Haikujengwa miaka 10. Na nilisema muheshimu. Unajua shida yetu ni moja. Sisi tunakujanga ukiwa mtu wa kawaida kama mimi. Vile unaona navaa kabuti. Ukipata kazi watu wakikupitisha pande ile unabadilika, unakuwa juaji, unapata mshahara mara 5, unajipata na milioni 2, gari ya bure, mtu kutoka hapo saa hizo hakujui tena. Tuko pamoja jameni? Ndio mimi nimesema mlinichagua nikuje hapa tukae na nyinyi nikiwa na kabuti yangu ama namna gani jameni? Kama ni vumbi tunachapa pamoja. Kama ni jua tunaota pamoja ama namna gani jameni? Nini? Na tutabadilisha hii county. Sasa mimi nimewaambia na watu wa Uthiru mnipangie vizuri sasa. Huyu Eric wewe panga hapa kwa ile kiwanja yetu. Nimesikia hapa wakati tunaongea mumesema wamama bado wanagojea toshi wingine, si ndio? Kwanza nyinyi wanaume jeshi ya hapa Uthiru, nataka sasa niwaletee tunguruwe ile mzuri. Ile mzuri. Nimesema sasa ule alikuwa ananichukia kwa toshui ajue nimeongeza nguruwe sasa ameze wembe. Ama namna gani? Kwa vile Unajua usidharau watu kwa vile umebahatika, ama namna gani jameni? Hiyo toshui tano, hiyo tukukutano kwa mama mmoja ni baraka kubwa, wengine hawajui. Ama namna gani jameni? Mama akilea hiyo tukuku yake tano, ni muongeze tano afikishe 10, baada ya mwaka mmoja aongeze yake, atakuwa kila siku anaweza pata 200 yake. Ama namna gani jameni? Wewe unadharau 200 ya mama, jua hiyo yake ni baraka, wewe 200 yako enda upatie girlfriend zako. Ama namna gani jameni? So sasa hiyo ndio mahali tupo. Mimi niwaambie watu wetu wa Uthiru, hii kibarua tutachapa. Najua tuko na kaibu kidogo hapa, na hiyo aibu nimemwambia Eric lazima tutatatua. Hii mambo ya tubarabara hizi kama hii hapa Ndumbuini hatuwezi kujificha, ama namna gani? Lazima tukubali ya kwamba hapo hiyo tunaonekana uchi kidogo. Mimi nilisema lakini mpishi wa nyungu mbili moja itaungua, ama namna gani? Nikasema wacha kwanza nitoe hii mambo ya masomo kwa meza, ndio mnasikia nimejenga mashule. Badala ya kumaliza hiyo mashule, nimeundaunda hii mahospitali, miezi 3 nimemalizana. Tukifikia mwezi wa 8, hizi barabara, although hii ya Dubai nitafanya saa hizi, nilimwambia Eric nitafanya saa hizi. Huyu unajua huyu Eric hakueleza, mimi nilimpigia simu karibu tukosane. Kwa vile mimi namwambia mimi nasikia kwa ile wavelength yangu. Unajua kila mwanasiasa ako na wavelength yake ya kusikia. Mimi namwambia wewe hapo Dubai hapo tunachapwa sana kwa shauri ya barabara. Sasa namuuliza wewe umesikia? Ananiambia ati bado sijasikia. Nikamwambia enda sikilize. Sasa akakuja akasikia, akaniambia governor nimesikia ni kubaya. Nikamwambia hii barabara tuunde. Na nikamwambia kwanza tukianza kuweka mataa aanze na hii barabara. Si ameweka weka. Nataka niwahakikishie kwa vile nimesikia tuko na malalamiko ya mataa. Mimi kama gavana wenu ya mwanzo niko na mataa mara 3. Tuko pamoja jameni? Hiyo mataa yote nimesema hapa nilimpatia 67, nikataweka ingine 67 mara ingine 2. Hii barabara vile mumeomba kwenda hivi mpaka huko juu, nitahakikisha tumeweka mataa mpaka ijae. Kwa tule tuchochoro tuote tutahakikisha tumeweka mataa mpaka iingie. Tusikilizane vizuri, mataa ile tunaweka ni mataa ya raia. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo sasa tutahakikisha kwamba inakuwa ni mataa inawekwa vizuri, inawekwa kwa raia, iwe ni mambo ya haki na sisi tufaidike. Tuhamwa doitothiru. Sasa mimi tu swali yangu ni moja. Unajua mkisikiliza radio last week, ukisikiza hata hii wiki, kuna watu wameanza kunichimba chimba na wananichimba kwa kitu moja tu. Na muniambie kama nimekosa, kwa vile mimi nawaomba msaada yenu. Mimi nimetoa ilani kwa watu hapa. Unajua kuna kitu nilisoma hapa miezi miwili imepita. Watu wanatuchukulia vibaya kama sisi ni wajinga. Tuko pamoja watu wa Kiambu. Niliambia watu, mbona nyinyi Monday mnaenda kwa serikali za ofisi za serikali Nairobi, Tuesday mko huko.